Ni chini ya masaa 24 tangu mahakama ya upeo kutoa uamuzi wa kumuidhinisha William Ruto kama rais mteule wa Jamhuri ya Kenya baada ya kipindi kirefu cha kampeni kufanyika, viongozi wakieneza ama wakiuza sera na manifesto zao. William Ruto ni miongoni mwa wale viongozi ambao waliweza kuuza sera zao, hususan sera ya kuinua maisha ya mwananchi wa kawaida. Na kwa leo hii basi tutaweza tu kuchangia mada kuhusiana na ni yepi ambayo Wakenya wanamtaka William Ruto kuweza kuyatatua kwa dharura.
Tunamwambia Mheshimiwa William Samoei Ruto akiweka Biblia katika meza ile ahakikishe kwamba katika hotuba yake ya kwanza atashurutisha zile idara husika kuweza kupunguza gharama ya maisha, kupunguza unga, kupunguza mafuta.
Nafikiri jambo la kwanza ambalo yeye kama rais anafaa kushughulikia ni kupunguza bei ya bidhaa za chakula, kwa sababu tumeona wakati watu wanaenda kwa uchaguzi bei ya bidhaa zimekuwa juu mpaka watu hawawezi tena kujimudu.
Rais wetu Bwana Ruto atuangalie sisi wanyonge, kwa sababu bidhaa kutoka Mombasa zikija Lamu zinauzwa mara tatu badala ya mara mbili. Kwa hivyo tunaomba bidhaa zipunguzwe na ushuru pia kwa hawa matajiri wapunguziwe, ili na sisi wananchi wa chini tupate kupata chakula kwa bei rahisi.
Usafiri wa Lamu kweli uko juu sana na usafiri ni mwingi. Ukitoka Mombasa kwa mfano unatumia gari, ukifika pale Mokowe uchukue boti, ukuje mpaka Lamu. Yaani ukifikia yule mwananchi ambao ako mbali zaidi pale Kiunga, utapata umetumia kama usafiri kama mara tano.
Ukiangalia kwa kaunti ya Lamu, jiografia yake hata kufanya projects huwa ni gharama zaidi kuliko kaunti nyingi katika Kenya yetu. Kwa hivyo mimi ninaamini, na kwa vile rais mteule amefika maeneo yote karibu ya Lamu County, anaona zile challenges tulizo nazo, na nina hakika tukimwelezea ataelewa na atajua njia ya kutusaidia.
Ni semi za baadhi ya wenyeji wa Lamu wakiongozwa na gavana wa Lamu Issa Timamy kuhusiana na swala ama ni yepi ambayo William Ruto rais mteule anapaswa kuyapa kipaumbele zaidi wakati huu wa uongozi wake. Yale ambayo tumeweza tu kuyasikia kutoka kwa wenyeji, wamemtaka William Ruto kuona kwamba anashukisha bei ya bidhaa za chakula. Cha msingi tu ni William Ruto kuona kwamba bei ya bidhaa za chakula kwa Wanjiku inashukishwa. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.
Baada ya mahakama ya upeo hapo jana kuweza kuhalalisha ushindi wa rais mteule William Ruto Agosti 9, tumeweza kuona tu William Ruto akiweka wazi kwamba sasa ni wakati wa kufanya kazi, na tumeweza kuona tu hapo awali kwenye manifesto yake wakati wa kampeni aliweza kutoa ahadi tofauti tofauti, na leo tumeweza kufika tu hapa Mwatate tuweze kutangamana na wakazi watueleze ni masuala gani ambayo wangependa iweze kupewa kipaumbele na rais huyo wakati ambapo anaingia katika afisi.
Mashamba yetu mengi haya hapa hayana nini, hayana total deed. Jambo la pili, viwanda. Sisi hapa tuna vijana wetu wanahanyahanya, hawana mbele wala nyuma, hakuna viwanda. Atuletee viwanda hapa kwetu, vijana wetu wapate kazi. Ili reli yetu hapa ambayo zamani ilikuwa hapa inatusaidia Taveta ilivunjwa, hatujui ilienda wapi, iletwe ile turegeshwe reli yetu. Mambo mengine hapa kina mama pia waangalie hapa, wajane hawana mbele wala nyuma, atuangalie hiyo kitu.
Ruto atuangalie wakina mama wa mboga na biashara ndogo ndogo, mimi nikiwa nyuma yake na nimepata mtoto anaitwa Ruto. Kwa hivyo ajaribu kutuangalia sisi wakina mama wale ambao tuko peke yetu, hatuna mabwana, hatuenue kibiashara, na tumeshukuru sana, nimefurahi sana jana.
Ruto kwanza akiingia kama president wetu, tunataka kwamba uchumi wetu umeenda juu sana. Alafu katika hii kaunti yetu ya Taita Taveta kuna mambo sugu ambayo yametusumbua. Na jambo la kwanza kama vile mbuga hizi za pori, kuna wanyama ambao wamezidi, hali ya ukame imekuwa kubwa sana. Kwa hivyo tunataka jambo la kwanza katika Taita Taveta, tunataka kwamba hizi mambo ya mashamba yote ambayo iko ambayo hatuna faida nayo, jambo la kwanza tukaweze kupata faida ya hizi mashamba ambazo ziko hapa katika kaunti yetu ya Taita Taveta. La mwisho ni kwamba sisi tunataka ya kwamba hata kama uchaguzi umefanyika, tunataka wale wengine wote wakubali matokeo ili tukaweze kusonga mbele.
Uchumi, kitu cha kwanza ni uchumi, afya, Na usalama pia.
Ndio hisia mseto ambayo imeweza kutolewa na wakazi kutoka eneo hili, na wengi wameweza kusisitiza kwamba cha mno ni kuweza kuangazia uchumi, na pia wameweza kusisitiza kwamba katika kaunti ya Taita Taveta ardhi nyingi iko chini ya mbuga ya Tsavo, na wameweza kusisitiza kwamba wangependa kupata mgao kutoka kwenye mbuga hiyo ili waweze kujiendeleza. Na tumeweza kuona tu kaunti hii ni mojawapo ya kaunti ambayo imeweza kuathirika na ukame wa muda, na basi wamesema kwamba tungetaka William Ruto aweze kuangalizia pia swala hilo kwa mno, kuweza kuona tu kwamba pia kaunti hii inaweza kufaidika. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo hili la Mwatate, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Asante sana. Baada ya majaji 7 kumuidhinisha Daktari William Ruto kuwa rais mteule kufuatia kutupiliwa kwa kesi ambayo iliwasilishwa na Raila Odinga, basi wakazi wa kaunti ya Nandi wana yepi ama wanamwambia nini Daktari William Ruto atakapochukua kiapo mnamo tarehe 13 mwezi huu?
Matarajio yetu kwa rais wetu William Samoei Ruto, tungependa sana kwa hii vijana wetu ambao tuko hapo, vijana wa bodaboda, atuhakikishie ya kwamba kazi tupate, isikuwe tu tuliambiliwa lakini tusipate hiyo kazi. Tuna vijana ambao wanafanya kazi ya county ambao ninaomba sana utuangalie bwana.
Life has become so unbearable. We pray to God through His Excellency President Ruto to mitigate, aone vile atafanya maisha iende chini.
Chenye ningependelea rais wetu William Samoei Ruto aanzie vijana, kwa sababu vijana ndo sauti ya Kenya mzima and they are the majority kwa Kenya, yenye inawezesha ukipea kazi vijana ndo wanapeleka Kenya mbele.
Atarudisha chini mbolea na upande wa chakula yote, nafikiri atarudisha chini yote hiyo.
Fanye ile kitu alisema, alinde wananchi wote kwa jumla na asifinye wale wengine hawakupigia kura.
Kitu kingine ni upande wa wakulima. Sisi wakulima tumekuwa na shida sana. Nafikiri akiingia hapa aangalie mambo ya phosphate, labda mambo ya KCC. Zamani tulikuwa napata pesa mzuri kwa KCC, lakini siku hizi hakuna. Hata mambo ya cereal nafikiri ataenda kuangalia iko, na akiangalia huko tutakuwa na mapato vizuri, nafikiri uchumi itakuwa.
Basi kama ulivyosikia ni kwamba wengi wakazi hapa kaunti ya Nandi ni wakulima na wanatazamia kwamba rais mteule William Ruto atakapoapishwa mnamo tarehe 13 anafaa kuangazia masuala ya kuboresha kilimo, ikilinganishwa kwamba sekta ya maziwa hapa imeweza kwenda chini, na wanatarajia kwamba Ruto atakapoapishwa basi ataweza kuimarisha kilimo na kurudisha bei ya mbolea kuja chini. Vilevile wakazi hapa wametaka rais mteule William Ruto atakapoapishwa kuweza kuangalia sekta ya bodaboda na sekta ya biashara ili kuimarisha gharama ya maisha hapa nchini. Kutoka hapa kaunti ya Nandi sina la ziada. Jina langu ni Daniel Korir.
Kuanzia hapo jana ambapo mahakama iliidhinisha uteuzi wa William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya, sasa kibarua ambacho kinamkabili ni kutekeleza yale ambaye aliahidi hususan katika kipindi cha kampeni. Na hapa Kajiado leo nitakuwa nawauliza wenyeji kusikia labda maoni yao ni yepi, wangependa masuala yepi yapewe kipaumbele kwenye uongozi wa Rais William Ruto.
Akumbuke kwamba mafuta iko juu sana, pia akumbuke pia uchumi pia ya wamama iko chini, iko juu sana. Sisi tungependa sana Bwana William Samoei Ruto asiwe na kipendeleo chochote kile. Tunaomba serikali yake ikakuwe kama serikali ya Kibaki, kila mtu awe na haki Kenya hii.
Sasa kitu yenye iko ni serikali itutengenezee mahali ambapo sisi tutafanya kazi na kwamba tufanye kazi tupate, yani maisha ikue simple, sio maisha ngumu kama ambayo tulikuwa nayo hapo mbeleni.
Bei ya mafuta na ya unga ndio kitu kikwazo kubwa nchi mzima saa hii. Unga imerudi ile bei ambayo ilikuwa, walikuwa wametudanganya siku ile wakati wa siasa. Tunaomba irudi bei ambayo tulikuwa tumeshakubali ya 100.
Yale yote alisema kwa manifesto yake atekeleze. Haswa saa hii gharama ya maisha iko juu, tunaomba azingatie hiyo kabla ya mambo zingine yote.
Kusema ule ukweli, unga ndo kama ndo staff ambao wa Kenya kwanza ndo chakula ambao wanategemea zaidi.
Kama chakula ambayo inaweza wa sustain. So bei ya unga at least ishuke chini. Vile alikuwa anasema bei ya mafuta watajaribu kuangalia at least ishuke chini, na nafikiri hapo unajua nini, unga ukishuka, mafuta ikishuka, unga pia unashuka. Maisha at least unaona pesa itaanza kusimama tu kwa mfuko.
Si vijana tumeachwa nyuma, wengi hawana ajira. Unaona wengi wametorokea kwa mapikipiki kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Yes.
Naam, asante sana. Hawa ni wananchi kutoka hapa Kajiado ambao wanazungumzia masuala mengi tu ambayo wangependa yatekelezwe mwanzo baada ya Rais William Ruto kuweza kuingia afisini kuanzia wiki ijayo. Lakini wamezungumzia swala la gharama ya maisha na vile vile ajira kwa vijana na masuala mengi tu ambayo ni changamoto kwa wananchi. Kwa hivyo kibarua kipo na rais mteule. Kutoka hapa Kajiado, mimi ni Robert Masai.
Na Robert Masai hapo kutoka kaunti ya Kajiado. Na tukimalizia tu wageni wetu Bina na Titus, mnajua kwamba kuna mengi aliyosema rais mteule William Ruto hapo jana, mojawapo ikiwa lile swala ambalo limetajwa na wananchi, kushusha gharama ya maisha na kuhakikisha kwamba kila mtu ana chakula. Kwenu nyinyi mnaona rais mteule apatie nini kipaumbele? Titus.
Oh, naam.
Oh, okay.
Kwanza, kitu cha kwanza ambacho rais mteule anafaa kufanya pindi tu atakapoapishwa na atakapoanza sasa shughuli zake za urais ni kuhakikisha kwamba bei ya vyakula imerudishwa chini. Manake hakuna maendeleo ambayo yanaweza fanywa ikiwa watu wako na njaa. So watu watakaposhiba sasa wanaweza hata kufikiria vyema. Pia kuna masuala mengine ambayo anafaa kushughulikia, bei ya mbolea, ili sasa bei ya vyakula iende chini, wakulima waweze kupata bidhaa za upanzi, ili watakapoanza sasa shughuli zao za upanzi, bei ya vyakula itarudi chini kwa sababu tutakuwa na mazao ya kutosha. Pia kuna yale masuala ya bei ya mafuta. Unajua ya kwamba hivi sasa bei ya mafuta iko juu sana, na unajua bei ya mafuta huwa inaathiri nyanja nyingi sana za katika shughuli za kuendesha serikali. Now pia kuna hili swala la deni la kitaifa ambalo kwa hivi sasa liko juu sana. Foreign debt ya Kenya iko juu sana, na ili kuwezesha mambo haya, rais mteule anafaa kuhakikisha kwamba serikali yake ni bora, sio tu kuwa tuko na bora serikali. Na ili kuwezesha haya mambo, kile ambacho mimi naweza kumwambia ni kwamba unafaa kuhakikisha kwamba kila mtu analipa kodi, taxes zote, kila mtu analipa taxes, na wakati taxes zimelipwa, unafaa kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kupora hizo taxes. Na utakapokuwa na taxes zote, basi utakuwa na pesa za kutosha za kuweza kufanya haya mambo yote. Lakini usiposanya ushuru wa kutosha, itakuwa vigumu sana wewe kuhakikisha umefanya haya mambo.
Naam. Nafikiri uchangie na hili kwamba vile ninavyomsikiza wakili akizungumza, kuna wengi ambao wanamtazamia rais peke yake kutekeleza majukumu yao, lakini lazima ikumbuke kwamba serikali sio rais peke yake. Pengine kwa kuzidisha kwa maoni hayo, kipi ambacho natazamia pia wale ambao watawaingiza katika serikali yake?
I think nikiongezea ni ya kwamba gharama ya maisha iko juu, so wananchi wanasubiri kuona rais mteule ataweka mikakati gani kupunguza gharama ya maisha, pia kuunganisha wananchi especially ambao hawakumpigia kura, ambao hawakujitokeza kupiga kura, ambao labda wanaona hawaamini agenda ambayo ako nayo. So kuunganisha wananchi na kufanya nao kazi pamoja, because wananchi pia wanasubiri kuona amesema yeye ni rais mteule wa kila mtu, hata ambao hawakumsupport. So atafanya kazi vipi na wale ambao hawakumsupport kumpatia kura? Na pia ukosefu wa chakula, vile mwenzangu amesema, tunataka kuona kama gharama itapungua. So wananchi pia wanangoja kuona zile ahadi ambazo zilizowekwa na ambazo walizisema wakati wanatafuta kura kama watazitimiza. Pia wameongea kuhusu ile fund ambayo wanataka kuweka. Tumeona ya kwamba hakuna legal framework ya hiyo fund na pia kuna zile fund zingine, so tutasubiri pia kuona watatekelezaji hii fund na itasaidia vipi haswa wananchi wale wa chini kabisa, especially vijana ambao wengi hawana kazi.
Naam.
Nafikiri ni hapo tumefikia kikomo, maanake mwelekezi wetu Karo anasema muda umetupa kisogo, sio?
Mambo ni mengi, muda ndio mchache. Na kufikia hapo hatuna la ziada. Asante sana kwa kutazama Chaguo la Kenya, tukiwa na wageni wetu Bina Maseno ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Badili Afrika, naye Titus Makano ambaye ni wakili. Ametueleza mengi tu kuhusiana na maelezo mengi tu kuhusiana na uamuzi wa hapo jana wa mahakama pamoja na hisia zake kuhusiana na kile ambacho yeye mwenyewe kama Mkenya angependa kuona rais mteule anakipa kipaumbele baada ya kuapishwa.
Na pia tunasema shukurani kwa wale wote waliochangia katika mada yetu ya leo, ikiwa ni pamoja na waandishi habari na vile vile wananchi kwa ujumla. Bila shaka tutafanya kazi hii katika wiki hii na wiki ijayo pia vile vile, maanake ni mengi tu ambayo tunazidi kuyazungumzia. Kwa sasa tunasema kwa heri, lakini subiri taarifa za saa 7 mchana. Mwenzetu Swale Mdoe yuko studioni.